Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema na Baba wa utukufu. Baba, ninalihimidi jina lako kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninakushukuru Mungu ambaye umetutegemeza usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa neema yako ya ajabu sana umetukirimia nafasi nzuri ya Jumapili ya leo tukajifunze neno lako Bwana, lakini pia tukalitumikie kusudi lako jema ambalo unataka tukapate kulitumikia katika maisha yetu. Baba uzima, ninakushukuru sana. Neno lako linasema wala tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, kwa kadiri tuonavyo siku ile ya kurudi kwako Bwana wetu Yesu Kristo imekaribia. Neno lako linasema wala tusiache kukusanyika. Lakini pia Bwana unasema walipo wawili au watatu wamekusanyika katika jina lako, wewe pia Bwana upo katikati yetu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya makusanyiko yote matakatifu ambayo watoto wako Jumapili ya leo tunaenda kukusanyika. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya makusanyiko yetu mbalimbali katika ulimwengu mzima, na kipekee kabisa katika maeneo yetu ya Afrika Mashariki na Kati, na kipekee kabisa katika taifa letu la Tanzania. Baba, ninaomba makusanyiko yetu yote tunapoenda kukusanyika, Bwana wa majeshi, ninaomba Mungu ukapate kuonekana kila madhabahu ya kweli watoto wako wanapoenda kukusanyika. Baba, ninaomba utukufu wako ukapate kuonekana. Baba, ninaomba neema yako ikapate kuonekana kupitia kila madhabahu ya kweli, watu wako wakaweze kuokolewa, watu wakawekwe huru, watu wakaweze kuponywa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uweza wako Baba, ninaomba ukusanyike pamoja nasi. Baba, ninaomba uweza wako usiache kukusanyika pamoja nasi Bwana, ukatuonekanie. Neema yako Baba ikawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Na asubuhi hii unaponipa neema kwenda kusema neno lako la kinabii, ninaomba Roho Mtakatifu ukanifunulie akili zangu nikaweze kuzungumza kila ambacho Baba unataka nikapate kukizungumza juu ya watoto wako. Nipe neema ufunuo, nipe neema ya maono katika jina la Yesu Kristo. Na ninasimama kinyume na kila mawazo yaliyo kinyume nawe ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninayakemea kila mawazo, kila fikra zilizo kinyume nawe Bwana, kila ngome zilizo kinyume nawe Bwana, ninazikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na Bwana ukapate kutamalaki katikati yetu unapoenda kusema nasi sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, leo ni siku nyingine ya Jumapili. Kama ilivyo ada, siku ya Jumapili ni siku nzuri ambayo huwa tunapenda kujidhabihu kumlingana Bwana. Tumekuwa tukimuomba Mungu siku ya Jumapili kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu, na kwa sababu tumekuwa tukizungumza kwa habari ya mambo kadha wa kadha kuhusu Roho Mtakatifu na nguvu zake, leo ninataka nikazungumze kwa habari ya kuomba kuhusu miujiza, kuombea miujiza. Nisingependa niingilie msimamo wako wa kiimani kuhusu miujiza ya Mungu, lakini ninataka nikueleze msimamo wangu wa kiimani kuhusu muujiza wa Mungu. Msimamo wangu wa kiimani kuhusu miujiza ya Mungu ni kwamba ninamtambua kama Mungu ni mtenda miujiza. Mimi binafsi ninamtambua Mungu kama ni Mungu ambaye anatenda miujiza. Sifahamu wewe binafsi kwako Mungu yukoje, sifahamu. Lakini kwangu, kuishi kwangu ni miujiza ya Mungu. Hivi nilivyo ni kwa sababu ya miujiza ya Mungu. Na katika historia Mungu amekuwa ni Mungu wa kufanya miujiza. Alivyokuwa anamuita mtumishi wake Musa ili akawakomboe wana wa Israeli kutoka Misri katika kipindi cha mateso ya zaidi ya miaka 430, tunamuona Mungu anamwambia Musa kufanya miujiza ili watu waweze kuamini ya kwamba Mungu amemtuma. Kwa hiyo ninaweza nikathibitisha pasipo shaka kwamba Mungu ni Mungu ambaye anatenda miujiza kuliko miungu mingine yote.
Mungu wetu anatenda miujiza. Mtunga Zaburi mmoja akaandika kwenye Zaburi ya 40 mstari wa 5 akasema, E Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu, hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana, hayahesabiki. Na huo ndio uhalisia ambao, mpendwa mwana wa Mungu, ni jambo ambalo liko wazi kabisa kwamba Mungu wetu anafanya miujiza. Kwa ufupi, maisha yetu ni mtiririko wa miujiza mingi ambayo Mungu anaifanya siku kwa siku katika maisha yetu. Ndio maana ninasema hivi tulivyo ni kwa sababu ya miujiza ambayo Mungu anafanya juu yetu. Maisha yetu ni series ya miujiza mingi ambayo Bwana anaifanya. Hata kuamka tukiwa hivi tulivyo Jumapili ya leo ni kwa sababu ya muujiza wa Mungu. Kuna muujiza Mungu amefanya. Kumbe tunaweza tukawa na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa miujiza mingi ambayo anaitenda kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunaweza tukawa na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa miujiza mingi ambayo anaitenda kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo mtunga Zaburi mwingine akazungumza kwenye Zaburi ya 72, Zaburi ya 72 mstari wa 18 anasema, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli atendaye miujiza yeye peke yake. Ninapenda sana huyu mtunga Zaburi, anamrecognize, anamtambua Mungu kama peke yake ndiye atendaye miujiza. Anamtambua Yesu kama peke yake atendaye miujiza. Na ningependa kukutangazia Jumapili ya leo, uko muujiza kwa ajili yako. Mungu anaenda kufanya hivyo. Hata mtunga Zaburi ya 86 mstari wa 10 anagongomelea mstari akisema, kwa kuwa ndiwe uliye mkuu, wewe ndiwe mfanya miujiza, ndiwe Mungu peke yako. Hawa watumishi wa Mungu wamejaribu kumweleza Mungu kama mtenda miujiza. Na tunapofikia katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho, hasa zilizojaa kila aina ya vurugu za uovu, makosa na dhambi, tunaweza tukaungana kabisa na watunga Zaburi hawa kwa jinsi wakati mwingine huwa ninajaribu kutafakari namna ambavyo dunia imeharibika. Kwa kweli unasema kwa kweli Mungu uendelee kutenda miujiza kwa ajili yetu, tuweze kuishi maisha ya haki, tuweze kulitangaza jina lako, tuweze kukutukuza wewe katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ninataka nizungumze namna ya kuombea miujiza. Kama umekuwa ukitamani Mungu afanye muujiza kwenye maisha yako, nitakupa ABC kidogo za namna ambavyo tunaweza tukaomba kwa ajili ya miujiza. Na kabla hatujaomba kwa ajili ya miujiza, lazima kwenye akili zetu tukae tukiwa na mlengo wa kuona kwamba Mungu anaweza akafanya miujiza kwenye maisha yetu. Yohana sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3, kuna somo ambalo ninataka tujifunze kwa habari ya miujiza wa Bwana Yesu, muujiza wa kwanza wa Bwana Yesu katika jiji la Kana kule Galilaya. Yohana sura ile ya 2 mstari wa 1 mpaka ule wa 3. Biblia inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatinikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabarasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja anapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabarasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, Kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Mpendwa mwana wa Mungu, siko hapa kujadili na usije ukaniuliza kwa habari ya kunywa divai kama ni sawasawa au sio sawasawa. Lakini niko hapa ninataka nijifunze pamoja na wewe kwa habari ya kuombea miujiza. Hili ndo msingi wa somo langu. Na siko hapa kuingilia imani yako kwa habari ya kunywa divai, lakini kuna kitu ambacho ninataka ukichote hapa katika muujiza huu wa kwanza ambao Bwana Yesu anaufanya katika jiji la Galilaya, kwenye mji maarufu uliokuwa unaitwa mji wa Kana, ambao Mungu alimtumia mwana wake mpendwa Yesu Kristo kufanya muujiza muhimu sana. Na nikutie moyo tu kwamba mpendwa mwana wa Mungu, uko muujiza Mungu anaenda kutenda kwa ajili yako. Uko muujiza Bwana anaenda kufanya kwa ajili yako. Kuna mambo kadhaa ambayo ninataka nijifunze pamoja na wewe kupitia muujiza huu wa kwanza wa Bwana Yesu. Kuna mambo manne nataka tujifunze pamoja na wewe. Jambo la kwanza, miujiza huwa inaachiliwa kwa watu ambao wako karibu na Mungu katika maombi. Unaweza ukashangazwa na ukweli huu kwamba maombi ya watu ambao wanang'ang'ana na Bwana huwa yanaweza kubadilisha msimamo wa Mungu. Ninajua hili jambo linaweza likakushangaza kidogo, lakini mama yake Yesu alifanya badiliko la msimamo wa Bwana Yesu. Haukuwa msimamo wa Bwana Yesu kubadilisha yale maji kuwa divai. Ndio maana unamuona Bwana Yesu anamwambia mamaye kwamba nina nini na wewe, mbona majira yangu bado hayajafika? Majira yangu hayajafika. Haukuwa ni wakati wa Bwana Yesu kufanya hiki ambacho mama yake alikuwa anamlazimisha kukifanya. Mama yake Yesu, unaona, anakata rufaa. Anakata rufaa kwa sababu ya ukaribu aliyokuwa nao, kwa sababu ya mahusiano aliyokuwa nayo. Kuna wakati ndugu, tukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, tukiwa na mahusiano ya karibu na Mungu, kuna wakati tutabadilisha msimamo wa Baba yetu wa mbinguni katika baadhi ya mambo fulani fulani ambayo tunaweza tukawa tunahitaji katika maisha yetu. Wakati fulani Mungu alikuwa amedhamiria kuliangamiza kanisa la Israeli, ambakishe Musa na uzao wake peke yake. Alikuwa amedhamiria hivyo. Mungu akamwambia Musa, hebu toka niangamize watu hawa, nitalikuza jina lako. Lakini Biblia inasema kwamba mtumishi wa Mungu Musa alisimama kwenye nafasi yake. Akamwambia Bwana, hapana. Ukiwaangamiza hawa watu, kuna makabila kule tumeangamiza, kuna mataifa kule tumeangamiza, watasema nini kwa habari ya wewe Mungu wa Waebrania ambaye tena umekuja kuangamiza, eti kisa ulikuze jina langu? Biblia inasema Mungu aligairi na akawasamehe wana wa Israeli. Kuna wakati ndugu, ukaribu wetu na Mungu, mahusiano yetu na Mungu katika maombi yetu yanaweza yakabadilisha msimamo wa Mungu katika baadhi ya mambo ambayo Mungu anaweza akayafanya. Mungu yuko tayari kufanya miujiza, kuachilia miujiza kwa watu walio karibu naye katika maombi. Sasa ukiwa mzembe katika maombi, ndo hapo unaweza ukapata shida kidogo. Nafikiri unaikumbuka story ya Ibrahim alivyokuwa akiomba juu ya Sodoma na Gomora, alivyokuwa anamsihi Mungu kwamba asiangamize Sodoma na Gomora kama kuna wenye haki 50. Ni bahati mbaya tu mtumishi wa Mungu Ibrahimu alikomea mbali, lakini nina hakika angeshuka mpaka mtu mmoja, angesema kwamba Mungu, kama kuna mwenye haki mmoja juu ya Sodoma na Gomora, je, utaiangamiza? Nina hakika Mungu asingeweza kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Jambo la pili, miujiza huwa inaachiliwa pale tunapokuwa tayari kusikiliza na kutii. Isaya 1 mstari wa 18 na 19, Biblia inasema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi, tukikataa na kuasi tutaangamia. Mpendwa mwana wa Mungu, tunapokubali kumsikiliza Mungu na kutii, tunaweza kabisa kupokea miujiza. Tuna shida moja kubwa kidogo kwenye kanisa leo. Tuna shida kubwa kwamba wengi wetu kwenye kanisa sio watii. Niamini katika hili mpendwa mwana wa Mungu, wengi wetu kwenye kanisa huwa sio watii, wala hatuko tayari kutii. Na nataka nikueleze jambo hili mpendwa mwana wa Mungu. Kuna wakati tunahitaji kumtii Mungu hata katika mazingira ambayo kibinadamu tunaona jambo hili haliwezekani. Tunapaswa kumtii Mungu hata kama kwenye mazingira ambayo watu wengine wanatuona kama sisi tumerukwa na akili. Lakini sikiliza ndugu, wote wamchao Bwana wana akili njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo wanafunzi walipotii, waliposikiliza mama yake Yesu alivyowaambia, chochote atakachowaambia ninyi fanyeni. Na ndipo naona walichokifanya kilikuwa ni kama watu waliorukwa na akili. Wanaambiwa yajazeni yale mamitungi, yajazeni yale mamitungi na maji, halafu myapeleke kwa mkuu wa meza. Just imagine. Lakini walikubali kuchukua hatua ya kiimani, walikubali kuchukua hatua ya kiimani, wakayajaza yale mabirika, yale mamitungi, wakayajaza maji, wakayajaza maji. Nina hakika watu walipokuwa wanaangalia, inawezekana wengine wao walikuwa wanaona hawa watu wamerukwa na akili. Nafikiri unajua wakati mwingine tunaambiwa walokole wamerukwa na akili, lakini ndugu, hatujarukwa na akili, tunalijua tunalolitafuta mbele za Baba yetu wa mbinguni kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakati mwingine tunabidi tujifunze kusikiliza kutoka kwa Mungu na kutii. Wakati mwingine hata kama mambo ya kibinadamu tunaona kwamba ni vitu ambavyo haviwezekaniki katika hali ya kibinadamu, lakini sisi tusikilize na tuweze kutii, ndipo ambapo tunaweza tuka Mungu akakubali kuachilia miujiza katika maisha yetu ya kila siku. Ninataka nikupe ushuhuda wa kibibilia ambapo mtumishi wa Mungu Elisha alipokuwa na wana wa manabii, walipokuwa wana wa manabii, mmoja wapo ameangusha shoka kwenye maji. Biblia inasema kwamba mtumishi wa Mungu, na wewe unajua shoka, kile kichwa cha shoka ni chuma, kimezama kwenye maji. Kilikuwa kinawezaje kutoka mule? Katika hali ya kawaida ya kibinadamu, nafikiri kitendo ambacho Elisha alikuwa anakifanya kilikuwa kinaonekana kama vile amerukwa na akili. Lakini Elisha alikuwa amemwamini Mungu aliyekuwa anamtumikia. Akachukua jana kwenda kuitupa pale, na kile chuma kikaelea juu, na akaweza kukichukua na kuupa mtumishi wa Mungu, na kazi ya Mungu ikaendelea kwa ajili ya kuandaa makazi ya wana wa kinabii. Mpendwa mwana wa Mungu, jifunze kumsikiliza Mungu na kutii kwenye maisha yako. Kama utaendelea kujifunza kumtii Mungu katika juma ambalo kesho tunaenda kulianza, ninaamini kuna miujiza mingi Mungu anaenda kuiachilia juu yako. Kwenye makundi yetu ya maombi, kwenye makundi yetu ya uinjilisti, kwenye makanisa yetu ya mtaa, kwa kadiri ambavyo tunaenda kujifunza kumtii Mungu hata Jumapili ya leo kwenye ibada zetu, nina hakika Mungu ataenda kujifunua kwa ishara, miujiza na maajabu. Iko miujiza ambayo Mungu ameikusudia kwenye maisha yako pale utakapokuwa tayari kumsikiliza, pale utakapokuwa tayari kutii, pale utakapokuwa tayari, mpendo wangu, Mungu yuko tayari kukutumia. Jambo la tatu, miujiza huwa inaachiliwa pale tunapokuwa na utashi wa kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Kama nilivyotangulia kusema, kujaza maji kwenye ile mitulinga haikuwa jambo rahisi. Haikuwa jambo rahisi ndugu. Haikuwa jambo rahisi ndugu. Haikuwa jambo rahisi. Lakini ule muujiza ili utimie, walilazimika wajaze maji kwenye ile mitungi. Walipaswa kuwa tayari kutii, ndipo muujiza ule ukaachiliwa. Wasingekubali kutii, muujiza usingeweza kuachiliwa juu ya maisha. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulisema Jumapili ya leo, miujiza huwa inaachiliwa katika namna ambavyo wakati mwingine akili zetu za kimwili zimefika kikomo kabisa. Pale ambapo akili zetu sasa zimeshindwa kabisa, unashangaa muujiza wa Mungu unatokea. Divai katika harusi hii ya Kana ilikuwa imeisha. Ilikuwa imeisha, na nadhani inawezekana ilikuwa ni majira ambayo yalikuwa yameenda sana, hakukuwa na namna ambavyo wangeweza kupata. Swali la mama yake Yesu kwa Bwana Yesu kumwambia kwamba hawana divai ilikuwa ni dhahiri kwamba, na inaonekana kana kwamba hii harusi ilikuwa ni ya ndugu wa karibu sana na Bwana Yesu. Kwa sababu kwa nini mama yake Yesu alikuwa na kiherehere cha kila wakati kumwambia kwa habari ya mambo ambayo alikuwa anaendelea kwenye harusi? Inaonekana ilikuwa ni harusi ambayo walikuwa na ukaribu. Kwa hiyo inaonekana majira yalikuwa ameenda na divai imeisha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa akili ya kawaida ya kibinadamu Inaonekana walikuwa wamefika mwisho wa tafakuri yao, wapate wapi divai. Nafikiri walikuwa wamefika mwisho kabisa wa kufikiri kwao. Na unaona sasa mama yake Yesu anamwambia kwamba aweze kumwambia kwamba hawana divai. Na kwa hiyo hii huwa ni desturi katika maisha yetu, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba wakati ambapo akili zetu zimefika mwisho kabisa, ndipo ambapo muujiza wa Mungu huwa unatokea kwa namna ya ajabu sana. Wakati ambapo tumefika mahali uchumi wetu umeharibika na hatuna ujanja wowote wa kibinadamu, ndipo muujiza wa Mungu huwa unatokea kwa jina la Yesu. Wakati ambapo tumefika mahali hatuna namna ya kugusa, hatuna mahali kabisa pa kugusa, Mungu huwa yuko tayari kabisa hata kumleta kunguru kutuletea chakula kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hebu mtumaini Mungu hata katika wakati ambapo unaona ni miserable situation, ni hali ambayo ni ngumu, haielezeki katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Lakini ndugu, nikutie moyo katika jina la Yesu kwamba hata katika mazingira hayo mwamini Mungu katika jina la Yesu. Na mimi ninatamani kwenda kuomba kwa ajili yako. Ninatamani, sifahamu umekuwa ukitamani Mungu afanye muujiza gani kwa ajili yako. Tunapoelekea ukingoni, nadhani ni kama katikati, lakini tunaelekea sasa nusu ya pili ya mwezi huu wa 4. Sijajua ni muujiza gani ambao unatamani Mungu akatende kwenye maisha yako. Ninatamani nikaombe kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu. Mwamini Mungu pamoja nami kwamba anaweza akafanya. Mungu wetu hajawahi kushindwa. Uweza wake sio wa kawaida. Mungu wa miujiza anaweza akafanya muujiza pia hata kwa ajili yako. Hata kama kuna jambo ambalo umekuwa ukitamani kulikamilisha katika mwezi huu wa 4, na unaona zimebaki hizi siku 13 za mwezi huu, unaona kana kwamba huna namna tena ya kufanya, nikutie moyo katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu haujawahi kushindwa. Kuna jambo gani lililo gumu la kumshinda Mungu wetu? Kwa majira yake huwa anafanya. Kwa hiyo hata katika siku hizi 13 za mwezi huu wa 4, Bwana anaweza akafanya muujiza huo. Inawezekana wakati mwingine umekuwa ukisumbua kichwa, unaona huna namna ya kuweza kufulfill, kupata fees na kufanya vitu kama hivi, lakini Mungu katika mwezi huu hayuko tayari kwenda kufanya. Baba, katika jina la Yesu, wewe peke yako ndiwe Mungu utendaye miujiza. Sisi tulivyo hivi leo ni kwa sababu ya miujiza mingi ambayo umeifanya kwenye maisha yetu. Sisi tulivyo hivi leo ni kwa sababu ya miujiza mikubwa ambayo umeifanya usiku wa leo, na ndio maana umetufanya tuwe hivi tulivyo. Sisi tulivyo hivi na malango ya nyumba zetu ni kwa sababu ya miujiza ambayo Baba umeifanya kwenye maisha yetu, ndio maana Baba umetupa uzima kuwa hivi tulivyo. Sisi tulivyo hivi leo na tunavyoenda kukusanyika kwenye makusanyiko yetu ya ibada zetu ni kwa sababu ya mkono wako unaotenda miujiza kwenye maisha yetu. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu, ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu aliyechukua hatua ya kiimani kuweka mkono wake katika kifua chake, akichukua hatua ya kiimani kwamba wewe ni Mungu ambaye unaweza ukatenda muujiza. Baba, sifahamu anahitaji jambo gani, lakini Roho Mtakatifu unafahamu. Unajua hitaji la moyo wa baba huyu, unajua hitaji la moyo wa mama huyu, unajua hitaji la moyo wa kijana huyu, unajua hitaji la moyo wa binti huyu, unajua hitaji la moyo wa mtoto huyu, unajua hitaji la mgonjwa huyu. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, Mungu utendaye miujiza, ninaomba Baba ukatende muujiza, ukatende muujiza juu ya kijana huyu, ukatende muujiza Baba katika hitaji la moyo wake, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukatende muujiza, ukamtendee muujiza huu. Ametamani kabla ya mwezi huu wa 4 haujaisha, Bwana, ya kwamba muujiza ukatokee kwa ajili ya jambo hili ambalo analihitaji. Nami ninamwombea Bwana asubuhi ya leo, ukamtendee muujiza baba yangu, ukamtendee muujiza Mungu wangu, ukamtendee muujiza katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba ukafanye muujiza utokee kwa ajili ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako Mungu, ukamtendee, ukamtendee Bwana, ukamtendee Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba ikawe juu yake. Ninakutukuza Mungu wa mbinguni kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Na majira haya na wakati huu, Mungu wa mbinguni, ninakutukuza tunapoenda katika ibada zetu sasa. Ninaomba neema yako iwe juu yetu. Ukawaambia wana wa Israeli kwamba yeyote asiende Yerusalemu kuabudu, mvua isinyeshe katika miji yake. Watoto wako Jumapili ya leo tumekusudia kwenda kukuabudu Baba katika makusanyiko yetu kama ulivyoahidi kwa ajili ya kanisa la Israeli. Baba, ninaomba mvua ya baraka, mvua ya Roho Mtakatifu ikatunyeshe, uweza wako ukakusanyike nasi, uweza wako ukakusanyike nasi katika makusanyiko yetu ya Jumapili ya leo.
Watu wakaokolewe, watu wakaponywe, watu wakawekwe huru, watu wakatolewe kwenye magereza ya kimwili na ya kiroho, watu wakaponye Bwana kwenye maradhi, kwenye magonjwa, kwenye fadhaa. Uweza wako ukakusanyike pamoja nasi, utukufu wako Mungu ukawe juu yetu, wingu lako la utukufu likawe nasi Bwana, ukatuonekanie Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Watumie watumishi wako kwa ishara, miujiza na maajabu. Kila ibada ya kweli ambao Bwana watoto wako wanaenda kukusanyika, Bwana ninaomba ukawatokee katika jina la Yesu Kristo. Kila ibada ya kweli watoto wako wanapoenda kukuabudu, Bwana ninaomba ukawatokee. Kila ibada ya kweli watoto wako wanapoenda kukusifu, Baba ninaomba ukawatokee katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba ninaomba ikawatamie, na Mungu ukapate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaibariki Jumapili ya leo, machweo yake na matuo yake Bwana ninayabariki katika jina la Yesu. Kila jambo tunaenda kulifanya katika ibada zetu na baada ya ibada zetu, Mungu ukapate kutukuzwa. Tuepushe na kila mabaya yaliyokusudiwa mbele yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu ninaomba, amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Endelea kuniombea, endelea kuniombea mimi pamoja na watenda kazi wenzangu katika madhabahu hii. Endelea kutuombea, tuendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Na kama umebarikiwa, nitafurahi kupata mrejesho wa kile ambacho Mungu ametenda juu yako, muujiza ambao Bwana ametenda juu yako. Hii inawezekana ikawa ni leo au baada ya siku kadhaa. Nitafurahi kupata mrejesho wa muujiza huo. Tumtukuze Mungu pamoja nawe. Kwa majina yangu ninaitwa Mtumwa wa Kristo asiyekuwa na faida, Shigiru wa Shigiru. Namba zangu ni 0758443873. Unaweza ukanipigia kwa namba hiyo au ukanitumia ujumbe mfupi wa message, nami nitaenda kuomba nawe. Mungu aliye hai akubariki.
Mtakatifu.